Welcome to my YouTube channel. Bro, demu yako huu unajua yeye hupenda style gani? Ama wewe ni yule wa babe, nataka kupiga kuni. Anasema sawa babe. Haya wewe huyo missionary, iko kuni, piga kuni, piga kuni, ushamwaga, umetoka. Kuna zile styles zenye mademu wanapenda na angetamani sana umfanyie, lakini sasa challenge iko mahali penye haelewi akikuambia utareact vipi. Hiyo ndio mahali shida huwa inakuwa. Ndio maana unapata dem unaweza mpiga kuni style moja kwa miaka mingi sana na hatawahi kukuambia ama hatawahi kukuja na idea fulani ati wacha tubadilishe style leo. Inafika wakati unasikia tu, oh, demu yako analimwa kuni. Kwa ajili gani? Kwa sababu hakuna communication kati yenyi watu wawili. Sasa ameenda kule nje amepata mtu ambaye ako na communication iko hali ya juu, anampiga kuni akimwambia baby geuza hivi, baby unataka gani, baby hii nasikia iko raha sana, nasikia ni tamu, nunu yako ni tamu, uko mtight sana, baby ni right, Jamaa anampigia nduru na dem anapiga nduru, na hiyo makelele ndio huyo dem alikuwa anataka. Hiyo kumsifia inaitwa kudirty talk. Hizo ndio vitu dem anataka. Hayo ndio mambo dem anataka kusikia. Anataka kusikia mwanaume ambaye anakuwa kama simba, anakuwa yani ni kama chizi. Lakini sasa wewe bro, wezako pale ni bubu game. Wezako pale hauwezi ukambadilisha hata style. Wezako pale ni kumwaga. Wezako pale ni kufanya tu hata umfikishi kileleni. Noma, noma. Kabla niendelee, kabla nikupe ni styles gani hizo mademu wanapenda pale kwa bed, takusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na kufinya hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people mazee. Usiwatch hii video hadi tamati na utoke uache tu uende mazee. Mazee utakuwa umeniangusha. Kama huja subscribe mazee, subscribe. Na kulike, kucomment, kushare haikucost anything. Au sio? Yes. Style ya kwanza ambayo mademu wanapenda sana, sorry, na hii ninakuhakikishia ni ukweli. Style ya kwanza ni doggy style. Doggy style ni style yenye mademu wanapenda tena sana, wanapenda sana. So ukiwa uko na kuni kubwa, jua hapo kuna challenge. Itategemea na ule demu ambaye unaingia na kama ako na uzoefu wa kuchapwa kuni ama hana uzoefu. Na pia wewe mwanaume ambaye unapiga kuni, unapiga kuni na design gani? Unajua kuna wale wasee, kuna mandugu zangu huku ambao anafikiria kuingia tu sasa ni kupepeta kupepeta. Hapana. Hii kitu kwanza ukijua uko na kitu ambayo inaleta mtafaruku, inafaa ukuwe mtu wa kitaratibu. Na dem ataenjoy game ukimpeleka kitaratibu. Na hii kuni ambayo ni kubwa inagusa kila kona. Kwanza ukiisukuma hivyo kipolepole tu hivi, polepole unatoka hivi, polepole unachomoka, utacheki udem within no time anaanza kuhisi ile raha, na hii nunu inakuja inaanza kukua tu tight polepole tu, polepole mpaka unasikia anatoa sauti. Sababu gani? Sababu dem anaelekea kumwaga. Lakini ukiwa we ni ule msee wa kupurupukia tu kitu, alafu unaanza kupepeta, unafikiri the more una muhit hard the more anakuheshimu. Hapana, atakuheshimu na atakuogopa sababu ulimuumiza.
Ni heri akuheshimu na akutake tena sababu ulimpatia ile kitu ambayo alikuwa anataka. Kushinda akuheshimu na akuogope na akatae kukupea tena, yani usimuone tena. Hiyo ni blunder. Yes, so doggy style hukuwa tamu na iko na starehe mzuri sana, na ni kitu ambayo kama wewe ni mtu wa dakika 5 utamwaga haraka sana. Na mademu wanapenda hiyo style na wanapenda kupea yule msee mwenye anajua kitu ambayo anafanya, anajua vile anaipokea na vile anaigusa, vile anaigonga. Doggy style hukuwa tamu kama dem mwenyewe anakuwa in control, anakuambia faster, harder, slow, chini, juu, zungusha round. Yani inafika mahali mpaka penye yeye mwenyewe anashika makalio anakufungulia vizuri. Ukiona anakufungulia hivi anataka uende deeper kidogo, eh? Uende deep, umguse kule ndani. Kuchapana kuni ni kutamu bwana, asikudanganye mtu, asikudanganye mtu. Kuchapana kuni ni raha. Jambo lingine ni inner shell position. Inner shell position ni kijiko. Kijiko ni yenye demu analala kwa ubavu, wewe unalala nyuma yake. Eh? Mazee, hiyo style kwa tamu kwanza kwa morning glory. Ai, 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 ai. Hiyo kitu unajua umelala hivi kando yake, nyuma yake, alafu ameinua hivi makalio asubuhi, ile joto ya asubuhi, kuchapana kuni asubuhi ni tamu bwana. Wanainama, amelalia, amelalisha hivi, anainua kalio tu kidogo tu hivi, unaingiza ndani, alafu anajikunja kidogo vizuri, sasa ndiye anakupea vizuri. Ai, ai, ai. Unasikia kitu inaingia tu ndani kislow, alafu anakurudishia hivi makalio juu. Alafu unaanza kuipepeta hivi kislow tu, kislow, kislow. Na hiyo position uko katika position yenye unaweza mshika zile nyonyo na uzidare vizuri sana. Na hili hali at the same time unaweza pitisha mkono na uguse ile kinembe mazee, na umguse kwa raha. Eh? Nakwambia huu dem atakuwa nasikia ile utamu, ile utamu. Na nakwambia hiyo style ni tamu. Hata ukiuliza dem mwenye utakuwa unalima hiyo style, atakwambia kitu ni tamu, atakwambia ni raha. Alafu anainua hivi mguu kidogo tu juu. Ii. Unasikia kitu iko ndani, unapiga kitu, unapiga kitu, unapiga kitu kidogo, ushamwaga. Sababu gani? Hiyo kitu iko na joto asubuhi, hiyo kitu iko na joto na ni tight. Sababu ya ile makalio vile imefunika, imefinyilia, ni tight sababu yani sijui nitakwambia nini. Mademu anapenda hiyo style. Ikipata mwanaume ambaye anajua kuichota vizuri, anaichota, anaichota, eh? Ah, hiyo game ni tamu, hiyo kitu ni tamu, asikudanganye mtu. Pigwa kuni, kwani iko nini? Style nyingine ni ile ambayo tunaita missionary. Missionary. Lakini sasa hii missionary ni ile ambayo analala kwa tumbo. Analala kwa tumbo. Hii nayo ndio tamu zaidi. Ikipata dem ambaye anajua kunengua kiuno, hii nayo ndio tamu zaidi. Sio ile ya kulala ameangalisha juu, bali amelala ameangalisha tumbo chini, alafu unamwekea kitu kama pillow pale kwa tumbo yake karibu na abdomen, inainua makalio yake nyuma juu. Alafu ana spread miguu kidogo, ama asipo spread miguu, sasa wewe ndio una spread miguu, unafanya ni kama unamkalia, lakini usimkalie sababu utamfinya, atarudi chini, sasa starehe itaishia hapo. Anainuka juu kidogo. Alafu unajua sasa kama ako wet, hii kitu ukiingiza hivi direct ndani. Inaingia ndani bila kupiga miss, iko ndani. Sasa we ni kuchimba tu pole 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 pole, kitu unasikia tu inachimba kule ndani. Na dem akiinua hivi miguu, anainua hivi kiuno nyuma, unasikia kitu ina anakuongelesha, lakini we ni sababu ile raha ambayo unasikia. Alafu ukiongeza stamina kidogo unasikia anatoa sauti, kitu inakuwa iko tamu, ile Ile noma. Nadhani unanielewa, eh? Unaelewa hiyo style ambayo nimesema, hmm? Umeelewa? Style tamu sana. Alafu tuko na hii inaitwa Kogal. Kogal. Kogal ni ya kuride. Hey, hiyo ipate pro dem ambaye anajua kuride. Dem anakukalia ile kuni kislow hivi, alafu anakaa hivi ni kama yani anataka kukulalia, lakini hakulalii. Anaweka hivi position, yani kama ni lean forward, alafu wewe unainuka tu kidogo, unaweka mdomo pale kwa zile nyonyo. Ah, alafu sasa anajisugua hivi, anajisugua, anajisugua, anakuambia nyonya hizo vitu. The more unanyonya, the more na demu anasikia raha. The more unanyonya, the more demu anasikia raha. Alafu unamshika kwa kiuno, unamsupport kumrub, unamsupport kumrub pale. Unacheki tu demu anaongeza speed, anaongeza speed, akishika kichwa akitingisha hivi, unajua yes, mambo iko fiti, mambo iko fiti. Alafu kuni imekauka kule ndani, so wakati unasugua hivi inagusa kule ndani hivi ndani, utahisi kuna kakitu kanashuka chini, kanaanza kugusa kuni yako. Ai, kakianza kugusa kuni, bas hapo ndio mahali raha iko, hapo ndio mahali mwanadada anataka kumwaga, na akimwaga hivi unasikia vile zina flow kwa kuni. The more zina flow hapo kwa kuni, the more kuni yako inakuwa strong, the more unasikia raha. Na hivyo hivyo ndio vile utauachilia kule ndani huu, kwa sababu ya ile raha ambayo unasikia. Piga kuni, kwani iko nini? Hmm? Alafu sasa kuna the same style, lakini anakupatia mgongo, anakupatia mgongo, alafu analalia, analala ni kama anaelekea kushika miguu zako. Amekukalia mazee. Sasa wewe unaangalianga tu hivi vile anatingisha hivi, akiingiza akichomoa, akiingiza akichomoa, alafu una slap ile makalio yake, eh? Una slap makalio, unafinya finya hivi, unamshika kwa kiuno, unamdaradara, yani unampatia ile mahanja. Dem anasikia mzuri sana bwana, yani ana enjoy game. Hebu jaribu hizo style. Alafu na kuni inahitaji kuni ambayo iko strong, kuni imekauka kama kuni ya kupika maharagwe, kuni ya kupika rosecoco yenyewe. Na hii style ya mwisho ni ile legs in the air, miguu huko juu, ndio yenye mi huita push up. Hii ya miguu juu, dem anaweka miguu kwa hewa kule, eh, anakufungulia hivi miguu kwa hewa mazee, ukiingia inaingia ndani kabisa, inaingia to the deepest. Inaingia ndani, inamgusa kule ndani, unasikia ni kama unamchokora. Saa hiyo wakati umemlalia hivyo, unafaa utumie kiuno. Kiuno chako kinafaa kikuwe kiko flexible. Wewe unatumia tu kiuno, usitumie mwili wako wote, ni kiuno tu. Sasa wewe ni kiuno na umefanya hivi. Yes, ukifanya hivi inaingia ndani, unarudi hivi, inakuja na stamina. Dem anasikia mzuri sana, unasikia ile raha ambayo mwanaume anasikia, apige nduru, akiachilia anaachilia kitu mzito. Piga kuni, kwani iko nini?